Ni tarehe 9 ya mwezi wa 8, 2025. Asante sana kwa kuungana nami katika kusikiliza tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwa maandishi katika Rhapsody of Realities Kiingereza na pia katika Rhapsody ya Uhakika Kiswahili. Hii ni Sauti ya Rhapsody. Jina langu ni Zawadi Machibya. Basi katika ujumbe tu leo neno linasema kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Hicho ni kichwa cha habari cha ujumbe wetu leo cha tafakari ya neno la Mungu. Kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Neno la msingi liko katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 28 na wa 29. Mistari hii inasema, amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele. Ila atakuwa ana dhambi ya milele. Katika ufafanuzi wa somo la leo ambalo ni la muhimu kama yalivyo mengine, lakini sikiliza kwa makini. Mchungaji Chris anasema kuna baadhi wameuliza, Mungu ni upendo na anasamehe dhambi zetu zote. Inakuwaje anasema yeye yeyote anayetenda dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe? Kwanza, elewa kwamba Bwana Yesu alielekeza onyo hili kwa Wayahudi. Wao ndio ambao walipewa maagano na sheria. Roho wa Mungu alikuwa amefunuliwa kwao na walishuhudia kazi zake katika Agano la Kale. Walijua jukumu la Roho Mtakatifu katika uumbaji, jinsi alivyotembea juu ya maji katika Mwanzo na jinsi alivyoipamba mbingu. Lakini licha ya maarifa haya, pindi walipomwona Yesu akitenda miujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, walimtuhumu kwamba anafanya kazi kwa nguvu za Beelzebuli. Beelzebuli ukiangalia ni mkuu wa mapepo. Kwa hiyo Bwana aliwaonya kwamba kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu haitasamehewa. Roho Mtakatifu ndiye anayemwongoza mtu kupokea wokovu, anauthibitishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki, hukumu, naye ndiye anayewafundisha na kuwaongoza watu wa Mungu katika kweli yote. Bila Roho Mtakatifu hakuna anayeweza kuja kwa Mungu au kumwamini. Kwa hiyo ikiwa mtu anamkufuru Roho Mtakatifu, anamkataa yeye ambaye hasa ndiye aliyekusudiwa kuwaongoza na kuwaelekeza katika mambo ya Mungu. Kumkufuru Roho Mtakatifu kunahitaji ufahamu wa kina wa neno la Mungu na mambo ya Roho. Kwa mtu kutenda dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, inamlazimu mtu huyo awe anamjua Roho Mtakatifu ni nani. Ndio maana ni nadra sana kumpata mtu ambaye amekuwa Mkristo wa kweli akitenda dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Ni jambo la nadra sana, kwa sababu kufanya hivyo ni kumdharau kwa makusudi Roho wa neema. Biblia inafafanua jambo hili zaidi katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 28 hadi wa 29, ambao unasema hivi: mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Hii inaonyesha zaidi kwamba si kila mtu anaweza tu kufanya jambo hili, bali ni yule ambaye ana maarifa kamili ya kweli, lakini bado akachagua kumdharau na kumdhihaki Roho wa kweli. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa Roho Mtakatifu.
Wa thamani anishuhudia, kunifundisha na kuniongoza katika kweli yote. Ninatambua na kuheshimu kazi yake katika maisha yangu na kote duniani, nikijitoa kikamilifu kwa mwongozo wake na baraka zake. Ninaenenda katika hekima na ufahamu, nikizidi kukua katika maarifa ya neno lako, katika jina la Yesu, amina. Masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6, na pia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 31 hadi wa 32, na pia Yohana sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 11. Somo hili ni la muhimu sana. Lisikilize tena na tena na tena upate kulielewa. Kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu haitasamehewa. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu ndiye tuliopewa, kama somo lililopita tulivyojifunza, ndiyo amana yetu. Kiingereza wanasema down payment. Yaani huyo ndio amepewa wewe aweze kukusaidia, kukuongoza. Roho Mtakatifu nimepewa mimi aweze kunisaidia na kuniongoza. Sasa ni muhimu kuwa makini kutokumkufuru, maana hiyo dhambi yake haisamehewi. Wayahudi wakati ule walivyomwona Yesu anatoa pepo wakasema anatoa pepo kwa mkono wa Beelzebuli. Beelzebuli ni mkuu wa mapepo. Sasa katika ulimwengu wao ule, pepo kuu lenye cheo kikubwa zaidi likija linamwamuru yule mdogo atoke na anatii. Lakini Yesu Kristo alikemea pepo na kutoa pepo kwa nguvu, kwa kidole cha Mungu. Sasa haiwezekani ukaja tu kusema huyu yule. Mjue Mungu, najua neno lake vizuri ili uweze kuwa huru. Mungu akubariki unapomshikilia Roho Mtakatifu kwa bidii na kwa hekima yote, kwa sababu yeye ndiyo kweli. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Hakuna Mungu mdogo, hakuna Mungu mkubwa. Tunajua Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni huyo huyo mmoja. Katika uumbaji, katika uokovu Yesu Kristo, katika uongozi wa kanisa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tujifunze neno la Mungu vizuri, tuweze kuenenda kwa kadri ya uongozi wake katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye amana yetu. Haleluya. Ukiwa na maswali, unataka kujua jambo, basi usisite kuwasiliana nasi. Tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.